Katika kuhitimisha mashindano hayo, mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Njombe Simon Mgaya amesema kuwa mashindano hayo wanayatazama kama mwanzo wa kukuza mchezo huo, huku akitoa rai kwa wadau wengine kuunga mkono jitihada hizo.
Vizuri katika maana kwamba watu wana hamasa sana ya kufanya mchezo wa riadha, lakini changamoto ni nyingi ambazo tunaendelea kuzitatua kwa sababu mkoa wenyewe changamoto zenyewe ni kama wahisani, kuwapata wahisani bado mwamko hauko vizuri. Kwa hivyo kama chama tuna majukumu ya kuhamasisha watu wajitokeze kudhamini mashindano, na pili watu wengi wajitokeze kukimbia, na baadaye waweze kupata kuwa wachezaji wazuri ili baadaye wao wanaweza kulipwa.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amewapongeza washindi wa mbio hizo, huku akiwataka wananchi mkoani hapa kujitoa kufanya mazoezi ili kumuunga mkono makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya afya zao, huku akisema kuwa mazoezi kwa sasa ni biashara.
Lakini kwa kweli mazoezi siku hizi ni biashara pia. Mkiweza kufanya mazoezi vizuri ukaweza kushindana na ukaingia kwenye ushindani wa mbio, na utawekwa kwenye rekodi ya wakimbiaji duniani, sio nchini tu, na watu vipaji vyao vitaonekana humu humu. Tutakapoona vipaji vyenu, tutaunganisha nguvu zetu za pamoja kuwasaidia wale ambao wana vipaji hivyo ili waweze kutoka kuonekana na kuweza kufaidi karama ambayo Mwenyezi Mungu amewapa na wao wenyewe wakaitikia kuionyesha. Mwisho kabisa niseme nimefurahi kwa jinsi vijana mlivyojitokeza.
Baadhi ya wadau walioshiriki kukamilisha mbio hizo akiwemo Bosco Richard ambaye ni meneja wa Hillside Hotel amesema kuwa licha ya changamoto bado wataendelea kukishika mkono chama cha riadha mkoani hapa na kuwataka wadau wengine kujitokeza kudhamini mchezo huo.
Kuna changamoto katika uandalizi wa michezo kama hii, lakini sisi kama Hillside Hotel tumeamua kudhamini mchezo huu kwa sababu tunaamini ni sehemu ya fursa kwa wakazi wa Njombe, hata watu ambao wako jirani, kwa kuendeleza michezo mbalimbali. Tumeanza na mchezo wa mbio kwa sababu tunaamini kwa hali ya hewa ya Njombe ilivyo na geographically inavyoonekana, kuna watu ambao wanaweza kukimbia na wakaweza kufanya vizuri kitaifa hata kimataifa.
Nao washiriki walioshinda katika mbio hizo walikuwa na haya ya kusema.
Naam, najisikia vizuri sana.
Naomba waendeleze sana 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 sababu
Naambia serikali juu ya kuendeleza mchezo huu izidi kuendeleza.
Katika mashindano hayo takriban washiriki 300 wamejitokeza, ambapo mshindi wa kwanza amekimbia kwa takriban dakika 35 na sekunde 1 huku akiibuka na medali na kitita cha shilingi 100,000. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Abood TV.